Wafuatiliaji wa masomo yetu kupitia mitandao ya kijamii, napenda kuwakaribisha tena leo siku nyingine katika kipindi chetu. Karibuni sana. Leo niko na Dr. Boaz Mkumbo. Daktari, karibu.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Joel Kadaga na mada yetu ya leo tunazungumza kuhusiana na mafuta. Mafuta ni mazuri au ni mabaya? Tutapata kufahamu. Wafuatiliaji kupitia mitandao ya kijamii Instagram Sayansi ya Mapishi pamoja na Nsambo Healthcare pamoja na YouTube Dr. Boaz Mkumbo. Kama ndo mara yako ya kwanza unaona video hii na bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo. Pia bonyeza alama ya kengele ili kila tunapoweka video uweze kupata taarifa kwamba tumeweka video, uweze kujifunza kuhusiana na maradhi ya lishe. Dokta, karibu katika kipindi cha siku ya leo.
Nashukuru sana.
Tunatamani sana tufahamu dhana ya kwamba mafuta ni mabaya au ni mazuri na kwa nini ni mazuri. Uweze kwanza kutueleza hapo kwanza dhana ya mafuta kwamba ni mabaya, yanasababisha magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, ikoje hiyo? Hebu tunaomba utuambie dokta.
Kwanza kabisa ningependa kutoa ufafanuzi kidogo juu ya kundi la vyakula vya mafuta.
Ndiyo.
Vyakula vya mafuta ni miongoni mwa makundi makuu matatu makubwa ya vyakula tunaita macronutrients, ikiwemo vyakula vya wanga, vyakula vya protini pamoja na mafuta tunavyo leo ambavyo tunaenda kujadili.
Sawa sawa.
Vyakula vya mafuta kazi yake kubwa katika mwili wa binadamu ni kuupa mwili nguvu na joto.
Okay.
Lakini pia nataka nikuambie kitu.
Yeah, ndio.
Katika makundi haya makubwa ya vyakula huwa kuna vyakula mahususi na kuna vyakula ambavyo sio mahususi.
Yeah.
Kwa kitaalam tunasema essential nutrient na non-essential nutrients.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo vyakula ambavyo ni essential, tafsiri yake ni kwamba ni vyakula ambavyo mwili hauwezi kujiendesha bila kula kutoka kwenye vyakula.
Ndio. Okay. Yeah, ndio.
Ndio vitu ambavyo ni essential. Lakini tunaposema viinilishe hivi ni nani essential, maana yake sio vya lazima kula ili mwili uweze kujiendesha.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo vyakula vya wanga na sukari ni nani essential nutrients.
Yeah.
Ni vyakula ambavyo sio mahususi, sio vya lazima kula ili uweze kuishi. Lakini vyakula vya mafuta na vyakula vya protein ni vyakula mahususi, ni lazima kula ili uweze kuishi na afya njema.
Oh, kumbe. Kwa hiyo kumbe vyakula vya mafuta ni essential.
Ni essential nutrients.
Okay.
Kwa hiyo ni vyakula ambavyo lazima ule ili uwe na afya njema. Ndio maana kuna neno essential fat, kuna neno essential protein, hakuna neno essential carbohydrates, hakuna neno essential sugar.
Essential fat, yeah. Yeah, kabisa. Carbohydrate ndio. Yeah.
Hilo halipo katika sayansi. Labda agundue mtu leo hii ninavyoongea kuanzia sasa hivi kwamba kuna essential carbohydrate au kuna essential sugar.
Ndio.
Kwa hiyo sasa, kumbe vyakula vya mafuta ni vyakula mahususi kula ili uweze kuishi na afya njema.
Sawa.
Sasa watu wengi wanavipiga vita kwamba ni vyakula vibaya katika mwili wa binadamu, vinaenda kuleta maradhi ya moyo. Kwanza kabisa watu wengi huwa wanashindwa kuelewa mtizamo wa kwamba vyakula vya mafuta ni vibaya ulitokana na nini?
Ndio. Ndio.
Ukirejea nyuma katika sayansi mwaka 1977, mwongozo wa Amerika ulitoa mwongozo jinsi ya kula ili usiweze kupata maradhi ya moyo.
Yeah. Yeah.
Ulisema ya kwamba hakikisha katika sahani yako usile cholesterol zaidi ya miligramu 300 kwa siku.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mwongozo huo uliosema kwamba binadamu hatakiwi kula kiwango cha cholesterol zaidi ya miligramu 300 kwa siku, mwongozo huo ndio uliofanya tuanze kuviogopa vyakula vyenye mafuta asili.
Yeah. Vya mafuta, ndio, ndio.
Tukaa tunaogopa kula nazi kwamba nazi itatuongezea cholesterol. Tukaa tunaogopa kula nyama, tukawa tunasema nyama inatuongezea cholesterol.
Yeah.
Tukawa tunaogopa kula kiini cha yai. Tukawa tunaogopa kula maziwa yenye mafuta yake kwamba maziwa haya yanaweza kutuongezea cholesterol.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ule mwongozo wa lishe wa Amerika mwaka 1977 ndio uliosababisha sisi tuanze kuogopa vyakula vya mafuta, tunaita fat phobia.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Fat phobia, hofu, woga juu ya vyakula vya mafuta.
Phobia.
Woga huu uliletwa na mwongozo wa lishe wa mwaka 1977. Ulisema ya kwamba endapo ukizidisha zaidi ya miligramu 300 za cholesterol kwa siku katika msosi unaokula, unajiweka hatarini mishipa yako ya damu kuziba na kusababisha shinikizo la damu na magonjwa ya moyo.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo tuliogopa kabisa vyakula vya mafuta. Lakini tumeenda na huo mwongozo na watu wengi wakaipokea elimu. Lakini cha kushangaza, maradhi ya moyo, maradhi ya lishe yanazidi kupeta.
Ndio. Yanaongezeka
Watu wenye maradhi ya moyo wanazidi kuongezeka.
kabisa.
Watu wenye maradhi ya shinikizo la damu wanazidi kuongezeka.
Yeah.
Watu wenye kisukari, wenye uzito mkubwa wanaongezeka, mbali na kwamba awareness, utambuzi wa kwamba kinachotudhuru ni vyakula vya mafuta umeongezeka.
Mhm. Mafuta ndio. Yeah, umeongezeka.
Umeongezeka. Kwa hiyo watu wengi tuliogopa vyakula vya mafuta kwa sababu ya ukomo wa cholesterol.
Okay.
Sababu nyingine iliyotufanya tuogope vyakula vya mafuta, tuliambiwa ya kwamba mwili ukiunguza gramu 1 ya vyakula vya mafuta unazalisha nishati calories 9.
Yeah. Ndio.
Na mwili ukiunguza gramu 1 ya wanga unazalisha nishati calories 4.
Ya wanga ndio. Okay.
Sasa kuna elimu ya calories tunaita ni energy balance model for obesity, ambayo ilisema ya kwamba endapo kila calories nyingi halafu ukatumia calories kidogo, zile calories zilizobaki zinahifadhiwa katika mwili wa binadamu, zinatengeneza mafuta.
Ndio. Ndio.
Kwa tafsiri nyingine kwamba ukila calories 500 ukatumia calories 400, zile calories 100 zilizobaki zinahifadhiwa, zinakuwa mafuta.
Ndio.
Sasa kwa sababu vyakula vya mafuta vinazalisha calories nyingi kuliko vyakula vya wanga, tukaambiwa vyakula vya mafuta ndo vinatuzidishia kalori, ndo vinasababisha tunanenepa.
Calories nyingi ndio. Ya wanga ya. Ndio vibaya. Okay.
Kwa elimu hii ya kalori ilitupumbaza, ikatuambia ya kwamba vyakula vyote vinaweza kukunenepesha endapo tu kila calories nyingi.
Okay. Sawa.
Kwa tukaona nyama inaweza kunenepesha, soda inaweza ikanenepesha, nini kinaweza, samaki inaweza ikanenepesha, mayai.
Okay. Yeah. Yeah. Samaki, mayai. Yeah.
Hakuna kitu ambacho kina nafuu endapo kila kupindukia.
Okay.
Ndio sayansi ilivyosema hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tukaamini ya kwamba kila kitu kinaweza kutunenepesha. Hiyo sayansi hiyo ilitufanya pia tuogope vyakula vya mafuta.
Vya mafuta ndio.
Kwa hiyo hivyo ndo sababu kuu mbili ambazo zilifanya tuogope vyakula vya mafuta. Lakini hadi sasa hivi tafiti zinasema nini?
Ndio.
Ukirejea katika tafiti, hata ukirejea moja kwa moja kwenye mwongozo wa lishe ambao ulitupatia ukomo wa kula cholesterol kwa siku, ukirejea katika mwongozo wa lishe ambao ni USA Dietary Guideline ya mwaka 2015 ambao tunaitumia hadi sasa hivi mwaka 2020.
Yeah. Yeah.
Mwongozo huo wa lishe umetamka wazi wazi kwamba tumeamua kutengua ukomo wa cholesterol kwa siku. Kwa hiyo ule ukomo
Okay. Kwa hiyo watu wako huru kuongeza kiwango cha cholesterol.
ule ukomo umeondolewa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama ukomo umeondolewa, tafsiri yake ni nini?
Yeah.
Labda zile tuhuma tulizokuwa tunazielekeza dhidi ya cholesterol hazipo tena.
Yeah, au kwenye vyakula vya mafuta hazipo tena.
Hazipo tena. Kwa hiyo mwongozo wa lishe wa Amerika wa mwaka 2015 unasema we have decided to remove the cholesterol limitation per day.
Okay.
Wameamua kuondoa ukomo.
Yeah.
Kwa tafsiri yake, kumbe cholesterol ilikuwa ni mtu mwema, kiinilishe chema,
Ndio. Yeah.
tulikisingizia kwamba kinaleta maradhi ya lishe pasipokuwa na sababu.
Yeah. Kinaleta maradhi, yeah.
Kwa nini? Kama kweli cholesterol kulikuwa na ushahidi wa kutosha kwamba cholesterol inaleta maradhi ya moyo, basi nakwambia ukomo ungekuwa unazidi kuongezwa, kwamba badala ya miligramu 300 sasa tunasema jamani, tumegundua sasa hivi cholesterol ni hatari, ni hatari kabisa, tunatakiwa tule miligramu 10 tu kwa siku.
Yeah. Ndio. Yeah, ungeongezwa zaidi. Yeah. Mm. Mhm, kwa siku.
Hizo tulizowaambia miligramu 300 bado ni nyingi, lakini wameamua kuondoa ukomo wa cholesterol kwa siku.
Ni nyingi, yeah.
Kwa hiyo hofu ya vitu vyenye mafuta kwa sababu ya cholesterol ilisababishwa na ukomo wa cholesterol.
Yeah. Ndio.
Sasa mwongozo wa lishe wa Amerika umeshatengua huo ukomo.
Cholesterol. Mm.
Tunakuja sababu nyingine ya kuogopa cholesterol, vyakula vyenye mafuta, tumesema ya kwamba ni elimu ya kalori, kwamba ukila kalori nyingi utahifadhi mafuta bila kujali umekula aina gani ya chakula.
Mm. Yeah, elimu ya calories.
Kwa hiyo vyakula vya mafuta tukaambiwa vina kalori nyingi. Lakini ukija kwenye elimu nyingine, ukiachana na elimu ya calorie in na calories out, ukija kwenye elimu nyingine ya sayansi ya homoni, tunasema ya kwamba mafuta huwa yanarundikwa na vichocheo vya mwili.
Yeah. Ndio.
Kwamba urundikaji wa mafuta ndani ya mwili yanayokutengenezea nyama uzembe, yanayoenda kukaa kwenye ini, kwenye moyo, kwenye figo, mafuta hayo huwa yanatunzwa na vichocheo vya mwili.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vichocheo ambavyo huwa vikipanda vinahifadhi yale mafuta. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kwamba kuna vyakula baadhi vina tabia ya kusisimua mwili umwage homoni nyingi ambazo zinahifadhi mafuta na kuushikilia mwili.
Yeah. Okay.
Na kuna vyakula ambavyo havina uwezo mkubwa wa kusisimua mwili kutema homoni nyingi ambazo zinahifadhi mafuta.
Wa kusisimua mwili, ya. Ndio.
Hebu chukua mfano, vyakula vya wanga na vyakula vya sukari vina uwezo mkubwa wa kusisimua kongosho kutema homoni ya insulin ambayo tunaiita sisi kwa kitaalamu ni anabolic hormone. Ni homoni inayojenga, ni homoni inayozuia usibomoke.
Ndio.
Kwa hiyo vyakula vya mafuta vina uwezo mdogo sana wa kusisimua kongosho kutema homoni ya insulin. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa homoni utajikuta kwamba vyakula vya mafuta havina uwezo mkubwa wa kusisimua mwili kutema homoni inayonenepesha ukilinganisha na vyakula vya wanga na sukari. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi watu wengi wamehama kutoka kwenye mtizamo wa kwamba kinachotunenepesha ni kile chenye calories nyingi.
Yeah.
Hapana, tunaenda kuangalia kinachotunenepesha ni kile ambacho mwili unaitika kwa kumwaga homoni nyingi ambazo zinanenepesha.
Nyingi, ya.
Kwa hiyo tunatoka kwenye kupima ubaya wa chakula kwa kuangalia wingi, tunaenda kwenye kupima ubaya wa chakula ambacho kinaleta maradhi kwa kuangalia ubora.
Ubora, ya.
Kwa hiyo hivyo ndivyo vigezo vikuu viwili vilivyotufanya tuogope vyakula mahususi kula katika sahani. Kwa hiyo vyakula vya mafuta vitabaki kuwa ni vyakula mahususi katika mwili wa binadamu, vitabaki kuwa ni vyakula vya lazima kuweka katika sahani. Labda tu tutajadili kadri tunavyoenda ni vyakula gani vya mafuta tunatakiwa kula ambavyo ni salama katika mwili wa binadamu.
Nashukuru sana kwa maelezo. Sasa kwa maana hiyo nafikiri watu wameshapata kuelewa kwamba vyakula vya mafuta vinatuhumiwa tu, lakini ni essential food ambavyo mwili unatakiwa upate ukilinganisha na vyakula vingine ambavyo watu wanavitetea.
Ndiyo.
Sasa ya dokta, kwa maana hiyo sasa hatuna ukomo wa kula mafuta. Kwa maana hiyo tunaruhusiwa tu kula vyakula vyote vya mafuta pamoja na kutumia mafuta yoyote katika mapishi yetu, au hilo likoje?
Kwanza kabisa nataka nikwambie ya kwamba
Ndio.
huwezi ukala kupindukia vyakula vya mafuta na protini.
Ndio, ndio.
Vyakula vyote mahususi huwezi ukavila kupindukia.
Yeah. Kupindukia, ndio.
Vyakula pekee ambavyo unaweza kuvila kupindukia ni vyakula vya wanga na sukari.
Okay.
Unajua vyakula vya wanga huwa havileti kichefuchefu. Ina maana sisi kwa kitaalamu tunasema ni vyakula ambavyo huwa havina uratibu makini wa homoni. Kwa mfano, mara tu unapokula vyakula vya mafuta, chakula cha mafuta kikishafika tu katika sehemu ya awali ya utumbo mwembamba tunaita duodenum, kuna homoni inaitwa CCK, cholecystokinin.
Yeah. Ndio.
Ni homoni ambayo huwa inatemwa na kuta za utumbo.
Yeah. Yeah.
Homoni hii huwa inapeleka taarifa kwenda kwenye ini, kwenye kutikisa mfuko wa nyongo, nyongo itemwe kuja kumeng'enya vyakula vya mafuta.
Okay.
Homoni hiyo hiyo huwa inapeleka taarifa kwenda kwenye ubongo kwenda kukata hamu ya kula.
Ah, okay.
Kwa hiyo vyakula vya mafuta ni vyakula ambavyo huwa vinaratibiwa kwa umakini mkubwa sana, huwezi ukala kupindukia.
Ah, okay.
Kuna ile hali tu ya kula halafu vinakukinai.
Yeah. Bila kukinai kabisa.
Tafsiri yake ni kwamba umetosheka.
Yeah.
Kwa hiyo vyakula vya mafuta na vyakula vya protini huwezi ukala kupindukia.
Yeah.
Mwili wenyewe tu, homoni zenyewe zinazoratibu matumizi ya hivyo vyakula huwa vinapiga stop vyenyewe, stop.
Ukazidisha, ndio. Yeah.
Lakini vyakula vya wanga, vyakula vya sukari ni unregulated nutrients.
Okay.
Kwa hiyo ukichukua mfano soda,
Yeah.
Yeah.
Haipo siku utakunywa soda ujisikie kichefuchefu.
Hapana, haiwezekani.
Tumbo litajaa tu.
Yeah.
Baada ya muda tumbo likishaachia utahitaji tena kuweka soda, kuweka soda.
Weka nyingine.
Kwa sababu fructose ni unregulated sugar, ni sukari ambayo huwa hairatibiwi na mwenendo wa homoni wala ubongo. Kwa hiyo lazima utakunywa kupindukia vimiminika vyenye sukari nyingi. Kwa hiyo vyakula vya mafuta na protini huwezi ukala kupindukia.
Yeah.
Mwili wenyewe huwa una namna wa kujikadiria kwamba hapa umetosha. Ukizidisha utatapika pale pale mezani.
Okay, sawa sawa. Hebu tuzungumze kuhusiana na vyakula vya mafuta pamoja na mafuta yenyewe. Sasa tuje kwenye mafuta ya kupikia. Umeeleza hapa kwamba ni muhimu sana kutumia vyakula hivi vya mafuta kwa sababu ni essential na mwili unahitaji ili uweze kufanya shughuli zake za kila siku. Sasa ni vyakula vipi vya mafuta ambavyo ni vizuri au ni mafuta yapi ambayo ni mazuri? Hebu tuambie sifa za mafuta mazuri ambayo wewe kama daktari unashauri watu watumie na hayana madhara yoyote kiafya.
Yeah, na ni kweli lazima tuwafundishe watu sifa za mafuta mazuri.
Yeah. Mazuri ndio.
Si kila mafuta yanaweza kukuletea magonjwa ya moyo, na si kila mafuta yanaweza kukunenepesha, na si kila mafuta yanaweza kukuletea shambulio la moyo au stroke, shambulio la ubongo na kadhalika.
Okay. Ndio. Yeah. Kiharusi ndio. Yeah.
Kiufupi tu ni kwamba mafuta katika mwili wa binadamu huwa hayahifadhiwi kama mafuta, kwamba haipo siku utakula nyama yenye mafuta ikahifadhiwa kama mafuta.
Kwa mafuta.
Vyakula vya mafuta katika mwili wa binadamu huwa havibadilishwi kuwa sukari.
Okay.
Vyakula vya mafuta katika mwili wa binadamu vina uwezo mdogo sana wa kupandisha homoni inayohifadhi mafuta. Kwa hiyo huwa nawaambia siku zote watu wenye uzito mkubwa kwamba msiwe na hofu na vyakula vya mafuta.
Ndio. Ndio.
Ukitaka kuunguza mafuta yaliyohifadhiwa mwilini, kula vya mafuta.
Ya mafuta.
Ukitaka kuongeza hazina ya mafuta mwilini, kula vyakula vya sukari na wanga.
Na wanga ndio.
Na ndio maana huwa nawaambia kwamba tafsiri ya neno kitambi, kitambi ni sukari ya ziada iliyohifadhiwa mwilini katika mfumo wa mafuta.
Wa mafuta ndio.
Ni sukari ya ziada iliyohifadhiwa mwilini katika mfumo wa mafuta, sio mafuta ya ziada yaliyohifadhiwa mwilini katika mfumo wa mafuta. Kitambi ni sukari ya ziada iliyohifadhiwa mwilini katika mfumo wa mafuta.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tunataka tuiunguze hii sukari iliyohifadhiwa mwilini katika mfumo wa mafuta. Tunachotakiwa kufanya ni kuacha kula sukari, ni kuacha kula vyakula vyanzo vya sukari, yani vyakula vya wanga, na kula vyakula vya mafuta. Sasa lazima tujue ni sifa gani ya vyakula vya mafuta ambavyo haviwezi kukuletea maradhi ya lishe.
Ndio.
Sifa ya kwanza, mafuta yanatakiwa yapatikane asilia katika vyakula.
Yeah.
Yaani vyakula vyote vyenye mafuta asili ni vyakula ambavyo ni vizuri, havitakiwi kuchakachuliwa.
Yeah. Ndio. Ni vizuri. Okay.
Endapo ukichukua nyama ukaenda kiwandani ukaichakata, ukaiondolea mafuta, ukaita hii ni lean meat, nyama ambayo haina mafuta, hiyo nyama sio nyama asili, ni concentrated protein, not natural or organic meat.
Yeah.
Na expect ya kwamba nyama asili huwa ina mafuta. Ni ukienda kuchemsha mayai ya kienyeji, unatakiwa ule yai na kiini chake, yai katika ukamilifu wake.
Ndio.
Ukilichakachua yai ukatupa kiini, tafsiri yake hilo sio yai katika ukamilifu wake.
Ndio. Hilo sio yai katika uhalisia ndio.
Ukichukua maziwa ukaondoa ile cream ya juu, unachakachua maziwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa sayansi inatuambia kwamba ukichukua maziwa yaliyochujwa mafuta, skimmed milk au low fat milk, na ukachukua maziwa ambayo hayajachujwa mafuta, full fat, yes, organic plain milk, mafuta hayo ukiyaweka katika ulinganifu na ukaona yapi ambayo yana athari kubwa kwa mgonjwa mwenye kisukari na mtu mwenye uzito mkubwa au mtu yeyote anayependa afya yake, mafuta ambayo yamechujwa, maziwa ambayo yamechujwa mafuta ndiyo yatakuwa ni mabaya.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Full fat milk. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu unapotenganisha mafuta na protein, kumbuka protein huwa inaenda sambamba na vyakula vya mafuta.
Ndio. Na mafuta ndio.
Kwa hiyo ukitenganisha protein na mafuta ukabakiza protein peke yake, unaongeza kitu naita insulin index.
Yeah. Okay.
Unaongeza uwezo wa kile chakula Husisimua mwili kutema homoni nyingi ya insulin. Homoni ambayo tunasema inahifadhi mafuta na kuushikilia mwili wako usibomoke. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ni kwamba hairuhusiwi kutenganisha protini na mafuta.
Na mafuta ndio.
Unavyofanya hivyo inakuwa kama vile unakoboa chakula.
Okay.
Unaongeza insulin index. Ni sawa na mtu ambaye anaenda mashineni kukoboa mahindi.
Index.
Unapokoboa mahindi unapunguza fiber, unapunguza kamba kamba kwenye hicho chakula cha nafaka. Kwa maana hiyo unaongeza kitu tunaita kitaalamu, unaongeza glycemic index.
Yeah. Yeah, glycemic index.
Kwa hiyo vile vile kwenye unapotenganisha vyakula vya mafuta na protein, unaongeza hiyo protein inakuwa na insulin index kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo haitakiwi kutenganisha vyakula vya mafuta na protein katika uasili wake.
Na protein.
Kwa hiyo endapo mafuta hayo yanapatikana katika uasili wake, chakula hicho ni salama.
Asili.
Kwa hiyo utaruhusiwa kula nyama, unaruhusiwa kula kuku, unaruhusiwa kula samaki, unaruhusiwa kula mayai, unaruhusiwa bila kuvichakachua.
Yeah. Samaki. Yeah.
Kwa sababu ukivichakachua tu unakuwa unakula concentrated protein na sio natural protein.
Yeah, hapo. Yeah.
Unakuwa unakula concentrated protein na sio natural protein.
Okay. Protein, yeah. Protein.
Ushawahi kusikia kwamba ulaji wa protini kwa wingi unaweza ukaleta tatizo katika figo?
Yeah.
Tafiti zote hizo ukizifuatilia kwa kina zimefanywa kwa kuchukua virutubisho vya unga wa protini tupu
Ndio. Okay, ambao hauna mafuta.
ambao hauna mafuta. Kwa hiyo wanachukua concentrated protein powders, wana challenge mwili na concentrated protein powder, halafu wanaangalia utendaji kazi wa figo.
Okay. Yeah. Okay.
Kawaida vyakula ambavyo vinasisimua kiwango kikubwa cha homoni ya insulin kumwagwa katika mwili huwa vinaenda kushusha utendaji kazi wa figo.
Wa figo ndio.
Ndio maana watu wenye uzito mkubwa wanakabiliwa na tatizo la uchujaji wa chini wa damu katika figo. Ndio maana unakuta uric acid muda mwingi iko juu, kwa sababu utendaji kazi wa figo huwa unakuwa impaired kadiri uzito unavyozidi kuongezeka.
Okay. Iko juu. Uko? Yeah, uko chini. Uzito unavyoongezeka.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba vyakula ambavyo ni concentrated protein vikiingia katika mwili vinaenda kupunguza utendaji kazi wa figo. Lakini ukichukua nyama kwa mfano, nyama tunaita ni protein, lakini ukiangalia ukichukua gramu 100 ya nyama, asilimia 47 ni mafuta, asilimia 53 ndo protein.
Ndio. Yeah. Okay. 53 ndo protein.
Kwa hiyo tunaita tu ni protein kwa sababu protein ndio iko nyingi, lakini ndani yake kuna mafuta.
Okay. Kuna mafuta
Sasa ukichukua yale mafuta ukayatenganisha na nyama, nyama inakuwa na insulin index kubwa.
kubwa, okay.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa unakula concentrated protein na sio natural protein.
Protein.
Sijui umenipata?
Yeah, inakuwa imechakachuliwa.
Yes, kwa hiyo tunataka ule vyakula vya mafuta katika uasili wake.
Okay. Uasili wake.
Kitu kingine ni kwamba tukija sasa kwenye mafuta ya kupikia, tafuta mafuta asili ya mgando.
Ndio. Okay.
Tafuta mafuta asili ya mgando.
Ya mgando.
Kuna mafuta ya mgando asili na kuna mafuta ya mgando ya kutengeneza. Mafuta ya mgando asili hakuna mkono wa binadamu uliotumika pale kuyagandisha.
Yeah.
Chukua mfano mafuta ya samli, mafuta ya siagi, mafuta yanayotoka kwenye maziwa.
Ndio.
Ukichekecha maziwa ya mgando, yale mafuta ya awali tunaita bata au siagi.
Yeah.
Ukienda ukaichemsha siagi unapata ghee au samli.
Siagi ndio. Napata sana.
Umenielewa?
Yeah, ndio.
Hayo ni mafuta asili. Hakuna binadamu ambaye ametumia mkono wake wa kibinadamu kuyagandisha.
Kuyagandisha.
Yenyewe yana asili yake ya kuganda.
Ya kuganda.
Chukua mfano mafuta ya nazi, yana asili yake ya kuganda.
Yeah.
Chukua mfano mafuta ya mawese, yana asili yake ya kuganda.
Ndio. Ndio.
Hakuna binadamu aliyeweka mkono wake pale akaganda. Chukua mfano mafuta yanayotokana na nyama, beef tallow.
Ndio.
Umenielewa? Yana asili yake ya kuganda.
Yeah.
Hakuna mkono uliotumika pale kuyafanya yagande.
Ya gande, okay.
Kwa hiyo chagua mafuta ya mgando asili.
Asili ya.
Jitahidi sana kuepuka mafuta ya mgando cha kubumba.
Kuna mafuta ya mgando cha kubumba, na haya ndio watu wengi wanayakimbilia, cha kubumba.
Cha kubomba,
Siku zote ukinunua kitenge original na kitenge feki, feki kina bei ndogo, original kina bei imechangamka.
ya ndio. Feki ndio. Kina bei imechangamka ndio.
Ukinunua simu original na simu feki, utanunua simu original kwa bei imechangamka.
Ndio. Yeah.
Sasa binadamu tulivyo ajabu, ukiambiwa hiki kiatu ni original, hiki kiatu ni feki, hata kama bei inaongezeka kwenye original utamwambia nipe original.
Yeah.
Lakini kwenye vyakula ukiambiwa hiki chakula kina ubora zaidi, unatakiwa ununue shilingi 15,000. Ila hiki hakina ubora zaidi kinauzwa shilingi 10,000.
Ndio, ndio. Ndio.
Wewe nipe hiki tu ili mradi mimi nashiba.
Nile ni shibe ndio.
Hiyo ndo tatizo la Watanzania wengi.
Yeah, kabisa.
Huwa hawathamini afya zao, wanathamini vitu vya thamani ambavyo ukiugua thamani yake inabaki kuwa sifuri.
Ambavyo ya havisaidii. Okay.
Kuna watu leo wengi wamefilisika kutokana na maradhi ya lishe. Unajua kuugua ni kitu kingine, ila kumpata mtu sahihi wa kukutatulia mambo yako ni kitu kingine pia.
Yeah. Ni kitu kingine.
Kwa hiyo tafuta mafuta ya mgando asili, epuka mafuta ya mgando cha kubumba, artificial salt fat.
Ya kubomba.
Kuna mafuta ambayo yamegandishwa kwa kutumia teknolojia. Kuna kitendo cha kuchakata mafuta yasiyoganda mpaka yakaganda.
Ya kaganda ndio.
Kicho kitendo tunaita hydrogenation. Hydrogenation ni kitendo cha kuchukua mafuta ya mbegu za mimea, alizeti, pamba, soya, mahindi.
Ndio. Yeah.
Mafuta haya ukayaweka katika tanuru la moto kwa kutumia kemikali ambazo zinaitwa catalyst, kwa kutumia mlolongo mrefu wa matenki, mafuta yanatoka kwenye tenki hili yanaenda kwenye tenki hili, in a series of chemical reaction, katika mlolongo wa matukio ya kikemikali mpaka unakuja kupata mafuta mgando.
Ndio. Yeah. Ndio. Kwa matukio. Yeah.
Ni zoezi refu, ni multi-step, ni hatua nyingi zaidi ya 25 zinatumika mpaka kupata mafuta ya mgando cha kubumba. Ndio hayo mafuta ambayo unaambiwa usile mkate bila mafuta ya mgando.
Unapaka.
Unapaka yale mafuta ya kupaka.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mafuta yoyote ukiyakuta ni mgando, soma kwenye kopo.
Yeah. Yeah.
Wewe unayetusikiliza, soma kwenye kopo.
Kwenye kopo ndio.
Ukiona tu ni mafuta ya mgando yanatokana na mbegu, yakimbie. Hayo ndio mafuta ambayo wewe tunasema yamechakatwa kupindukia kiwandani.
Ndio.
Ni mafuta yaliyopitia mlolongo mrefu kiwandani. Mafuta yote yanaitwa margarine. Kwa hiyo ukiona wamama wanapika chapati laini, ele bwana Joel, usishangae mama watoto anakupikia chapati laini unazifurahia, alafu sasa kesho yake asubuhi anakununia na kuambia baba watoto, sasa leo umefanya nini usiku kucha?
Ndio, ndio. Chapa cha. Ndio.
Kumbe hajui kwamba
Shughuli imeisha.
chapati zake ndo zinaharibu mambo, zinapunguza uwanaume katika familia. Unajua wanawake, mwanamke ukimsifia leo kapika chapati laini, kesho ndo anaongeza zaidi madoido.
Ni hatari sana ya. Anaongeza zaidi, mapishi yanakuwa mazuri lakini yanakudhuru kiafya.
Kwa hiyo inatakiwa na sisi wanaume tufikie hatua ya kuwa tunapata elimu zaidi ya vyakula, tunakuwa tunawasaidia akina mama, sio kuwaachia swala hili.
Ndio. Ya kabisa.
Wanawake wanakuwa wanatukaangia tu, kukaangia vyakula, unashtukia kitambi hicho, pressure hiyo, nguvu za kiume zinaisha.
Ya kisukari, nguvu za kiume.
Umeona, kwa sababu tunawaachia haya mambo wafanye wao, halafu wao unajikuta ile dhamira ya kujielimisha.
Ya. Ya.
Unajua wanawake wachache sana ambao wanatamani wanaojiuliza hivi, kwa nini familia yangu inanenepa hivi? Hivi kwa nini familia yangu inaumwa hivi?
Ya. Inaumwa.
Ni wachache sana ambao wanauelewa huo. Kwa hiyo tunapofundisha hivi, Bwana Joel, natakiwa umwambie kabisa mama watoto ya kwamba kuna mafuta mgando original na cha kubumba.
Ya, ndio. Ehe, na cha kubumba.
Yes. Kwa hiyo mafuta yale ya kupikia keki, yale ambao wanatengenezea kina mama icing sugar, wanakata kwenye birthday, kwenye nini.
Ndio. Ya.
We angalia tu akina dada wengi akifuruliza birthday, kuhudhuria birthday za watu, kuhudhuria parties za watu, mwezi huo maumivu wakati wa hedhi atayasikilizia makali balaa.
Ndio. Ndio. Ya. Makali balaa.
Mwezi huo utaona atakavyokuwa na hasira.
Ya.
Mwezi huo utaona chunusi zitakavyojaa usoni.
Ndio, ndio.
Yaani ni tabu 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 tupu kwa sababu ya vyakula. Kwa hiyo tuchague mafuta ya mgando asili, tuache mafuta ya mgando
Ndio.
Cha kubumba wewe.
Chakubumba. Tafiti zinaonyesha kwamba mafuta ya mgando chakubumba kutokana na mlolongo wake mrefu huwa yanazalisha mabaki ya oksijeni mengi sana wakati yanatokota na kupigwa kemikali ambayo tunaita kitendo cha hydrogenation, huzalisha mabaki ya oksijeni yanaitwa free radicals. Unapokuwa na matumizi makubwa ya mafuta hayo hautofautiani sana na mvuta sigara. Mvuta sigara anapata shambulio la moyo sio kwa sababu anavuta cholesterol.
Okay.
Mvuta sigara anapata shambulio la moyo kwa sababu anavuta mabaki ya oksijeni ambao huwa yanaenda kudhuru na kuleta majeraha katika mishipa ya damu.
Mabaki ya oxygen ya damu.
Mabaki hayo tunaita ni free radicals. Sifa nyingine ya mafuta, mafuta mazuri Bwana Joel yanatakiwa yahimili moto, yahimili zoezi ambalo unataka kulifanya.
Ndio. Yeah. Yahimili moto. Okay.
Mfano, mama watoto ametoka sokoni, amenunua chips zake, amenunua samaki mbichi, amenunua nyama, anataka sasa kuongeza ladha kwenye samaki.
Yeah. Ndio. Kumkaanga, ndio. Ndio.
Anachukua mafuta yale ya alizeti, anaweka kwenye sufuria, anaweka samaki wake pale, anaanza kukaanga.
Ndio.
Anakaanga ile kilo nzima samaki inaisha.
Ndio.
Samaki anakuwa anazama mle, anatokota, anatokota we, anatoa.
Anatolewa, yeah.
Anatokota, anatokota, anatoa mpaka anamaliza kilo yake. Sasa kesho yake tena ataenda kununua samaki. Anachukua yale yale mafuta ya jana yaliyopoa akachuja, anakaangia tena samaki.
Yeah. Anakaangia, ndio.
Tafiti zinaonyesha kwamba mafuta ya mbegu za mimea, mafuta ambayo tunaita ni polyunsaturated fatty acid kwa kitaalamu, mafuta haya huwa kimuundo, chemical structure yake kimuundo huwa ni madhaifu katika joto kali.
Ndio. Yeah. Okay.
Thermostability, uhimili wake katika joto kali, katika moto ni mdogo.
Ni mdogo.
Kwa hiyo ukichukua yale mafuta ukayaweka katika kukaangia chakula, yanazalisha mabaki ya oksijeni mengi ambayo tunaita free radicals.
Ndio. Radicals, okay.
Mafuta haya yanapokaangiwa chakula, hizo free radicals huwa zinakuwa sehemu ya chakula.
Ndio.
Kwa hiyo unapokula samaki, unapokula nyama, unapokula kuku, unakula na hizo free radicals. Na endapo mwili wa binadamu ukizidiwa uwezo wake wa kuzisafisha hizo free radicals, mwili unaingia kwenye msongo wa sumu tunaita oxidative stress.
Yeah. Wasumu.
Kwa hiyo mafuta yote ya mbegu za mimea ni dhaifu kwenye moto. Sasa utasikia mtu anakuambia hayana cholesterol, hayagandi mwilini.
Yeah, na hicho ndo kigezo kikubwa ambacho watu wengi wanatumia kuyatetea.
Hiyo ni sifa hafifu sana. Hiyo ni sifa hafifu sana.
Yeah. Ndio.
Hakuna sifa nzito. Nimesema mara ya kwanza kwamba mvuta sigara anapata shambulio la moyo, mvuta sigara anapata shambulio la ubongo, stroke, sio kwa sababu mvuta sigara yeye anakula cholesterol.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu mvuta sigara anavuta mabaki ya oksijeni kutoka kwenye sigara inayoungua, yanaitwa free radicals.
Mabaki ya oxygen. Free radicals.
Mvuta sigara anauweka mwili wake kwenye oxidative stress kwa hali ya juu sana.
Okay.
Kwa hiyo Bwana Joel, ni kwamba unapokula chakula kilichokaangwa kwenye mafuta ya mbegu, unauhatarisha mwili wako kupata maradhi ya moyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mafuta ya mbegu yote ukiangalia, ukipita hapa Mwananyamala, pita wapi, pita huko Posta, watu vyakula wanavyokula wanasema, mama fulani nipe mihogo ya kukaanga.
Yeah.
Hebu fikiria mtu aliyekalia tofali anakaanga ile mihogo.
Nipe chapati ya. Ndio, ndio. Ndio.
Jiulize, yupo mtu atamwaga yale mafuta galoni moja ambayo ameweka anakaangia mihogo?
Yaani ngumu, lazima atarudia.
Hamwagi.
Yeah, lazima atarudia.
Anayarudia na kesho yake kukaangia ile mihogo, na kesho yake kukaangia ile mihogo, na bado wewe unanunua.
Ndio. Yeah. Mpaka yakauke.
Kwa hiyo unatoka ofisini kong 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 na moka zako, naomba mihogo. Unafungiwa mihogo, unakula, unashangaa, hangaika kupata mtoto upati. Nahangaika ngoma haisimami usiku, mwanaume haisimami ngoma.
Nguvu za kiume.
Unafikiria vipi? Usihangaike kujichua, usihangaike na kutafuta nguvu za kiume kwa kuhangaika na kutibu dalili. Hebu tujaribu kurudi sasa kwenye uhalisia, jiulize nini ambacho unakula.
Unakula, ya, unakula nini?
Unakula nini? Kwa hiyo sifa nyingine ya mafuta, yanatakiwa mafuta ya himili moto. Kwa hiyo kwa maana hiyo mafuta yote ya mbegu za mimea si mafuta ambayo ni salama. Sifa nyingine ya nne, mafuta Yanatakiwa yawe na uwiano mdogo wa omega 6 na yawe na uwiano mkubwa wa omega 3.
Yeah, yeah. Omega 3.
Kitaalam, mafuta ya omega 6 huwa yanatengeneza vileta majeraha, prostaglandin, thromboxane A2, umeona, prostacyclin.
Yeah.
Hivi ni vitu ambavyo huwa vinaleta vinavimbisha mwili.
Okay.
Sasa tafiti zinaonyesha kwamba endapo una pumu ya kifua, ukitumia vyakula ambavyo vina omega 6 kwa wingi, pumu itakubana.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Wale wenye pumu wanaweza kajaribu kwamba akitumia karanga alafu akala na almond, anashangaa akila almond au korosho kifua akimbani.
Akembani ndio.
Lakini akila karanga zile za kawaida, groundnuts au peanuts, kifua kinambana kwa sababu zile zina kiwango kikubwa cha omega 6.
Okay.
Hebu chukua mfano mwingine.
Ndio.
Ukichukua mafuta yenye kiwango kikubwa cha omega 6, nichukue ubwabwa halafu niupikie mafuta mengi ya alizeti, halafu nimpe mtu mwenye pumu, nimpe mtu mwenye pressure, cha moto atakiona usiku kucha.
Yeah. Okay.
Nichukue vyakula ambavyo vimepikwa kwa mafuta ya mbegu za mimea, nimpe chips mtu mwenye kipanda uso, na kuambia usiku kucha hawezi kulala, hali itakavyokuwa tete.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vyenye mafuta mengi ya omega 6 huwa vinaongeza majeraha katika mwili wa binadamu na mwili unakuwa kwenye msongo. Lakini vitu vyenye kiwango kikubwa cha omega 3 huwa vinapoza mwili. Kwa hiyo kama wewe una pressure, una pumu ya kifua, umetutumuka allergy, una mafua yasiyokoma, wewe cha kufanya tumia kwa wingi mafuta yenye utajiri mkubwa wa omega 3.
Okay. Yeah, una pressure.
Kwa hiyo ukiangalia mafuta ya mbegu za mimea, alizeti, pamba, soya, mahindi, mafuta hayo yote yana utajiri mkubwa wa omega 6. Sasa mtu anaweza kuambia ndio mafuta mazuri kwenye mishipa ya damu. We, mafuta ni dhaifu kwenye moto.
Yeah.
Mafuta yana utajiri mkubwa wa omega 6.
Yeah, omega 6, yeah.
Yatakuwaje ni mafuta salama katika mwili wa mtu ambaye ana uzito mkubwa, ana shinikizo la damu, ana kisukari, ana pumu, ana allergy na maradhi mengine mengi ambayo yanamwandama? Kitu kingine ambacho watu wengi hawajui, kiini cha yai ndipo utajiri mkubwa wa viondoa sumu ulipo.
Yeah. Ndio.
Viondoa sumu tunaviita antioxidants. Chukua mfano, labda ukichukua yai, kwenye kile kiini cha yai kuna vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K2 iko kwenye kiini cha yai. Alafu pia kwenye kiini cha yai ndio kuna mafuta mazuri ya omega 3.
Yeah.
Kwa hiyo unapotupa kiini cha yai unakuwa umetupa viondoa sumu machachari ambao vinaenda kukusanya vile viondoa sumu tunavyoviita ni kama tunaita antioxidant, ni kama vile sumaku ikiingia mwilini inavuta free radicals zote, mwili unapoa, unatoka kwenye msongo wa sumu.
Okay. Antioxidant. Okay. So,
Kwa hiyo ukiangalia mayai ni mazuri sana, yana shehena kubwa ya viondoa sumu na vizima moto unaowaka katika mwili wa binadamu, anti-inflammatory agents.
yeah.
Ukiangalia nyama ya ng'ombe ina quality kubwa in terms of omega 3 kuliko nyama ya kuku, kwa sababu nyama ya ng'ombe, ng'ombe anakula nyasi, lakini kuku anakula mbegu.
Nyama ya kuku.
Kwa hiyo nyama ya ng'ombe ina quality kubwa kwenye kiwango cha omega 3, ng'ombe ambao wanakula majani.
3, yeah. Yeah, kabisa.
Kingine ni kwamba ambacho watu wengi hawajui ni kwamba omega 3 inayopatikana kwenye wanyama huwa ipo tayari katika matumizi ya binadamu katika mfumo ambao tunaita DHA na EPA. Lakini omega 3 inayopatikana katika mimea, ili mwili upate, lazima omega 3 hiyo ibadilishwe kwanza. Kwa hiyo mwili huwaga unapata omega 3 kutoka kwenye mimea kwa mzunguko sana mpaka ichukue hiyo alpha linolenic acid ibadilishwe kuwa omega 3.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hizo ni nadhani nimeongea kwa upana zaidi kuhusu elimu ya mafuta mazuri na mafuta mabaya na vigezo vya kuzingatia unapokuwa unachagua mafuta ya kupikia na vyakula vya mafuta vya kula.
Yeah. Nashukuru sana dokta, ni matumaini yangu kwamba watu wamepata kuelimika kwa sababu umeeleza kwa upana sana kuhusiana na mada hii ya leo ya mafuta. Wale mnaotufuatilia kupitia Instagram na Facebook, Endeleeni kufanya hivyo na muweke comment katika video yetu ya siku ya leo, lakini pia YouTube acha usahau kusubscribe na kuweka alama ya kengele. Pia acha comment kulingana au kutokana na somo hili la leo umejifunza nini. Kama una swali lolote acha hapo, dokta atakujibu na utapata ufafanuzi zaidi. Mpaka hapo sina la ziada. Daktari, nashukuru sana kwa uwepo wako katika kipindi cha siku ya leo.
Nashukuru sana Bwana Joel.
Basi tutakutana tena wakati mwingine katika somo lijalo.